Pole kwa tukio ambalo limetokea kata ya Chifunfu Nyakako, wamelio watu ofisi watu wawili, walioliwa mamba watu wawili. Nasema hilo kupitia diwani, pole. Lakini kitu kingine katika shukrani zangu, naomba mheshimiwa diwani naye ninamshukuru kwa hilo, maana watu walipoona wanaliwa pale Nyakako, diwani alituletea walinzi ambao ni askari gemu ambao ni hao hapa na gari hii hapo, wote tunaishuhudia. Madaha ubarikiwe. Nyakako maaskari gemu hawakufanikiwa, ukatuletea walinzi kutoka wale Wasukuma jua kutoka wapi, walio watu wawili, lakini wamekufa maafisi sita.
Kero za kwanza, tuna wanyama waharibifu wanatuharibu sisi wanakijiji. Tuna fisi, tuna mamba. Pili, barabara mbovu, mbunge tunahangaika.
Ndio maana mnaona jamaa hao wamekuja hapa. Lakini pia na nyinyi ndugu zangu watu wa hapa, hawa mamba na wenyewe wa watu wenye mamba, jamani, hebu zifuyeni mamba zenu. Kwa mmeanza tena kuwachukua binadamu kuwapeleka, huyo binti naye ameenda. Hivi amepatikana huyo binti? Amepatikana, ameliwa. Na yenyewe ni fomu hiyo mtajaza hawa watu wa wanyamapori watawa watawajazia. Kuna mrabaha mnatakiwa kupewa kifuta machozi. Swala la fisi. Swala la fisi jamani, hivi tunavyozungumza swala la fisi jamani, wenye fisi zenu. Wenye fisi zenu nawaombeni sana wazee wangu. Mtaniona mimi mbaya bure. Nimekaa kimya, sio kwamba sijui. Tutawaleta hapa akina Kamchape, tutafunga macho sisi. Tutaleta Kamchape, watapita nyumba kwa nyumba hapa kuwatolea hizi fisi. Maana ndio mnakotaka nifanye hayo mambo. Maana inakuwa shida kubwa sana. Wewe fisi anaandikwa Maria namba 14, Maria namba 2. Huyu mtu ni nani mwenye huyu anaowafuga hawa fisi Maria? Wewe fisi anavishwa hereni, umeshaona wapi? Magikoro wadogo wane embiki jino jina gishirewa. Sasa lebi sana na mitugo hanjoleka eshirewa nete kimeone neta basana. Kwa sasa ni kweli kabisa hivi tunavyozungumza. Nyinyi jamani mnao wamiliki hawa fisi, hebu watunzeni fisi wenu. Kama uliachiwa fisi na wazee wako, waambie watu watawa hawa hapa wakabidhini fisi, kwamba bwana njooni mchukue fisi. Hawa jamaa wanajua namna ya kuwachukua fisi. Wataleta kontena, wanawabeba hao fisi, mnaondoka nao. Lakini baada ya hapo sasa hivi itabidi haya majamaa siku ya ite na safari na mimi nitagharamikia. Mkichanga tu mchango watu wa Chifufu hapa, na mimi nitawawekea na mimi mchango wa 500,000 mpaka tuwakamate hao fisi. Na sasa haya majamaa tutayaambia kwenda nyumba kwa nyumba. Haiwezekani haya maneno haya. Hii wilaya itakuwa si wilaya namna gani? Ukinyamaza huku kiboko anatokezea kiboko anakanyaga mtu. Ukienda kiboko akienda kuuawa kiboko, mmeua kiboko wangu wa maziwa. Sasa yaani haki ya ubunge wa tabasamu safari hii itaona mengi. Sasa hawa jamani wenye mamba, hizi mamba zinazozunguka kuanzia Nyamazugo, mamba zinazunguka kuanzia Nyamazugo, mwenye mamba tunamjua. Sasa tunaomba mfikishie salamu. Swala la watu kuwachukua, watu wanazungua mitego migonzo yao, maskini anaenda na mamba kule Nyamazugo, mtu amekwenda na mamba, amekwenda kuzingua mitego. Na nyinyi ndugu zangu watu wa Tawa, watu wa Tawa, na nyinyi mkiwa mnakuja mnabipu tu mnaondoka, mje mkae basi na mwenyekiti wa kijiji. Ndugu zangu watu wa Tawa, mtusaidie, hawa watawaeleza tu mifumo ya kuwapata hawa mamba. Mnakaa hapa wiki mbili alafu mnaondoka bila hata kupata mamba na posho mmelipwa.